Tunapoendelea kujiandaa na sherehe kubwa kabisa za miaka 60 ya Hifadhi ya Taifa ya Mikumi, Bodi ya Utalii Tanzania imeingia makubaliano na klabu kubwa kabisa ya soka hapa nchini, Simba Sports Club. Klabu ya Simba inaendelea na juhudi kubwa za kushiriki katika kutangaza utalii wa Tanzania hasa katika matukio mbalimbali. Uzinduzi wa wiki ya Simba kwa mwaka 2024 utafanyika katika Hifadhi ya Taifa ya Mikumi. Kwa hiyo Bodi ya Utalii, Simba Sports Club tunashirikiana kutangaza utalii hapa nchini na nje ya nchi kupitia zao moja kubwa kabisa la utalii wa michezo na hasa soka. Kama mnavyokumbuka, mwaka jana tukio kama la mwaka huu lilifanyika katika kilele cha mlima Kilimanjaro. Simba Sports Club inashiriki kutangaza utalii, Bodi ya Utalii inashirikiana na Simba Sports Club kuwaletea Watanzania burudani, lakini tukishiriki katika kutangaza utalii. Hapa Simba, hapa Simba. Ubaya ubwela, Tanzania unforgettable.
Sawa, mambo mazuri kweli kweli kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Umepata kusikia akizungumzwa hapo juu ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba bwana, na mambo ya utalii. Kumbuka pia Simba walishawahi kuvaa Visit Tanzania. Simba na utalii bwana, mwake mwake. Na safari hii Yusuf Katalambula, mambo ya Simba yanakwenda kuwa mazuri.
Naam. Yes.
Kwa maana sisi wana Morogoro mji kasoro bahari tunakwenda kuenjoy bwana.
Yeah.
Simba Day inakwenda kuzinduliwa nyumbani Mikumi.
Mm.
Umeelewa vizuri eh?
Kwenye mbuga za wanyama.
Morogoro nyumbani hiyo. Umeelewa eh?
Yes. Tembo hapo kule.
Bwana, tembo hapo.
Nilimsikia Ahmed Ally kwamba ataingia na tembo safari hii.
Tembo hapo kule nyumbani kwetu Morogoro. Tembo hapo wa kutosha, simba, sijui twiga, punda milia, na wanyama kadha wa kadha.
Eh. Mm. Eh.
Na simba sasa wamerejea.
Mm. Okay.
Naelewa vizuri, simba wamerejea.
Ndio. Wamerejea.
Umeelewa vizuri Yusuf Katalambula.
Mm. Ndio.
Lakini cha kushangaza na cha kustaajabisha wakati haya yanaendelea, ikumbukwe leo Simba walitangaza pia kwamba mechi yao viingilio viko vipi.
Mm. Mm. Yes.
Mzunguko ni shilingi 5,000 ya Kitanzania.
Ndio. Sawa.
Viti vile vyenye rangi ya machungwa shilingi 10,000 ya Kitanzania.
Mm. 10,000. Sawa.
VIPC ni shilingi 20,000, VIPB 30,000, VIPA 40,000.
Mm.
Mjomba, Platinum imekwisha.
Mm. 200,000 ile?
Wanamaliza tu kutangaza, yani wanarejea majumbani, Ahmed Ally hata koti hajavua.
Eh. Eh.
Platinum imekwisha.
Imeisha.
Simba msimu huu amepania.
Kweli.
Bwana, kabla sijazungumza chochote na bwana Yusuf Katalambula, nimempa tu updates na wewe pia uzipate hizo. Simba wamepania. Kwanza wanakwenda Morogoro Mikumi, wanaenda kufanya uzinduzi rasmi wa Simba Day. Lakini kabla mambo yajawa mambo, Platinum zimekwisha.
Mm.
Hii inaonyesha namna gani Simba wako na hasira kubwa kweli kweli kuelekea kwenye haya mashindano, na wamejipanga kuhakikisha wanafanya vyema, na wanasimba wanataka kuiona timu yao.
Mm.
Usajili mpya, je, utaonyesha nini? Mimi naitwa Nicholas John, niko na Yusuf Katalambula, lakini nguvu kubwa bwana tunapewa na Bati Quality. Ni kampuni bora kweli kweli ya Kitanzania inayozalisha na kusambaza bati aina zote. Ziko za migongo mipana, migongo midogo na zile zenye mfano wa kigae, zenye matilio pia chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati utapata misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ardhi ya Tanzania. Kama itoshi, waranti yake pia na muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Ushindwe wewe, ubaya ubwela, ubaya umerejea.
Mm.
Simba wameamua kurejea.
Mm.
Nini hasa ambacho kimechagiza bwana Simba kuandika hii rekodi kwanza ya kwenda kuzindua mbugani, rekodi mpya inaandikwa, lakini pia Platinum imetangazwa hata masaa matatu hayajafika, sold out.
Mm. Ni vitu vinaweza vikawa vitatu mpaka vinne ambavyo vimechagiza haya yote kutokea.
Ndiyo Katalambula. Okay.
Kwa Platinum kuisha kwa muda mchache, hii ni rekodi ambayo wamevunja rekodi yao wao wenyewe.
Ndiyo. Yes.
Nakumbuka wakati natangazwa mechi ya AFL, kwa maana African Football League kati ya Simba Sports Club dhidi ya Al Ahly, ilichukua masaa 20 au siku moja Platinum kuisha, lakini safari hii imekuwa tofauti, ni kama lisali moja na nusu mpaka masaa mawili tu imeweza kuisha.
Ndiyo. Okay. Ndiyo.
Lakini kubwa zaidi ni ubunifu ambao unafanywa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba.
Very sure.
Umeona wiki yao ya Simba Day wameenda kuzindulia Morogoro, lakini pia SGR train wamechukua mabehewa manne ambao mashabiki wameenda bure. Kwa hiyo Kuna baadhi ya vitu ambavyo wamewapunguzia mashabiki. Kwanza, mashabiki unapelekwa Morogoro na kurudi pasipo kulipia nauli, kwa maana ile hela ambayo labda ungefanya nauli unaenda kununua tiketi. Lakini pia ukiangalia kwa mashabiki wa Simba, asilimia kubwa sana ya mashabiki wa Simba wanapenda sana mpira, hususan wanaipenda sana timu yao.
Yes. Ndio. Very sure. Yeah.
Wao kujaza uwanja sio issue kwao, wameanza hivi zamani sana. Lakini unajiuliza kwa nini msimu huu wamejaa wakati mechi za mwisho za msimu uliopita tulikuwa tunahesabu watu. Mpaka kuna siku tulikuwa tunaangalia mechi ambayo ilichezwa Kigoma au Mwanza nafikiri, ukaniambia Katalambula, unaona jukwaa lipo jeupe kabisa.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo urejeo wa Mohamed Dewji pia umechagiza sajili ambazo zimefanyika, mashabiki wanaamini kwamba kuna makubwa ambayo yanaenda kutokea.
Ndio kati. Yeah. Yeah.
Kilichobaki ni wao kusubiria kuiona timu yao, lakini kwa sajili ambazo zimefanyika, kurejea kwa Mohamed Dewji, ubunifu ambao anaofanya hasa Ahmed Ally katika sehemu yake, hii imekuwa kitu kikubwa sana kuweza haya yote kukamilika.
Yeah. Okay.
Yes.
Bana, Simba hii pia huko kwenye pre-season inawachapa watu. Japokuwa watu wanapotosha baadhi ya story kwamba Simba imefungwa 6-2.
Yes.
Unaelewa vizuri, lakini tunachokielewa wakati tunaingia hapa mitamboni, yule kijana bwana MVP
Yes. Jean Charles Ahoua.
kwenye mchezo wa kirafiki mwenyewe ameingia kambani mara ngapi?
Mara mbili.
Mara mbili.
Yeah. Wakati tunaingia hapa mchezo ulikuwa dakika 30, Simba alikuwa anaongoza 2-0 na goli zote alikuwa amefunga Jean Charles Ahoua, na huu ni mchezo wao wa pili kimashindano, kwa maana wa kwanza walicheza Simba Red na Simba White, kwa maana Simba wao kwa wao walizigaa mara mbili.
Ndio. Yes.
Ndio huu mchezo ambao ulisimamiwa na malezmen na marefali. Mchezo wa pili ndio huu hapa, amecheza dhidi ya El Canal. Kwa hiyo ukiangalia mchezo wao ambao wamecheza dhidi ya timu nyingine, huu ndio wa kwanza ambao wamecheza. Au sijui alifungwa 6 sijui nini, haikuwa.
Yeah. Stori zipuuzwe.
Stories zipuuza, hazina ukweli wote.
Ndio, bana, Simba Sports Club mnyama mkali hakuwahi kucheza mchezo na kuchezea kichapo cha bao 6 kama wengi wanavyosema. Simba ndio amecheza leo mchezo wake rasmi na amefanya vizuri sana huko, lakini kijana mdogo bwana amepachika mabao mawili. Hiyo ndio historia nzuri, wakati Simba wenyewe wanaendelea kukata tiketi kwa wingi ili kwenda kushuhudia namna ambavyo wachezaji wao watakiwasha kwenye siku ya Simba Day. Hatari kweli kweli, ni mambo moto moto. Lakini nikwambie tu ya kwamba sisi Data Sports tunaendelea kukupa taarifa bora, taarifa moto moto za michezo na burudani. Endelea kuwa nasi sako kwa bako ili usilelee matangazo yetu jadidi kweli kweli, ambao wanapewa nguvu na Kipingo Enterprises. Hawa ni mabingwa wa kutengeneza muonekano wako wa nyumba ukawa bora mno, maana mabingwa hawa wanakupatia kitu kinachoitwa Keep Seal Finish PVA. Keep Seal Finish PVA bwana, inazuia mmomonyoko wa ukuta wako. Kuna kuta nyingine zimeliwa na chumvi, magadi pamoja na fungus. Ukipiga ile ama ukiskim, ukuta wako unakuwa mgumu mno na fungus ile haitaweza tena kuharibu ukuta wako. Lakini una kisima chako, kazi yake ni kutunza maji, lakini kinavujisha maji. Una skim pembezoni mwa ukuta wako unautia kama gundi ya maana kweli kweli kupitia Keep Seal Finish PVA. Lakini umejenga mjengo wako, ukilala ndani ghorofa yako unaona kwenye zile zege unyevunyevu unaingia mpaka ndani ukuta na maji maji. Kamata hii kitu skim ndani, mambo yatakuwa vizuri mno. Mjengo wako wa kisasa, bati yako haionekani kwa ndani, lakini ukipigwa tu na mvua ndani huko paeleweki. Kamata hiyo, unaweka mle pembezoni mwa bati na ukuta, mambo yanakuwa bora mno. Jina langu naitwa Nicholas John. Yusuf Katalambula amezungumza mengi na mazuri. Nyuma ya kamera yuko Odon Nuru. Kwa heri.